Taharuki kubwa imezuka baada ya watu waliofunika sura zao kwa kofia nzito za sweta kuvamia mkutano wa waandishi wa habari uliokuwa umeandaliwa na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni. Chumba cha mkutano wa habari cha waandishi wa habari kiligeuka kama uwanja wa vita, kwani baada ya watu hao kuvamia mkutano huo, waliokuwa na bastola walianza kuwapiga viongozi waliokuwemo kwenye chumba hicho. Waandishi wa habari nao hawakuachwa salama, kwani walikuwa miongoni mwa wale waliopokea vipigo. Mkutano huo uliokuwa unafanyika kwenye hoteli ya Vina iliyopo Mabibo jijini Dar es Salaam uliandaliwa na mwenyekiti wa CUF wilaya ya Kinondoni anayetajwa kuwa ni mfuasi wa kundi linalomuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad. Hata hivyo, baada ya kusikia mayowe ya kuomba msaada, wananchi wanaoishi jirani na hoteli hiyo walianza kukusanyika na watu hao kulazimika kukimbia.
Yani kisaikolojia imeniathiri sana kwa sababu yani nilikuwa sitegemei kitu cha namna hiyo. Kwa tuko kazini, press conference inaendelea, ghafla tunakuta wameingia watu ambao hatuwajui walifanya nini, lakini imetokea purukushani kubwa sana kiasi kwamba waandishi wenzangu wengi sana wameumia, simu zote tulizipoteza, tumeziokota baada ya hali kutulia, lakini mpaka sasa hivi bado hata tuelewi, yani hata sielewi mpaka sasa hivi, akili yangu haiko sawa kabisa, shavuruga, imetuathiri sana kisaikolojia.
Wametupiga, tumepambana nao sawa sawa, wamekuja na silaha, wamewaumiza waandishi wa habari pamoja na sisi wenyewe. Tumejitahidi kupambana nao mpaka wakakimbia, lakini nguvu za wananchi ndio waliokuja kutusaidia. Wananchi wamemkamata mmoja wao, wanayo nje.